Mjadala kusema CCM kuweweseka leo na uchaguzi 2025 ni hofu au ni ubabe? Kwanza nitaanza na tafsiri ya hofu ni nini. Hofu ni wasiwasi inayompata mtu au mnyama mbele ya mwingine. Kwa hofu tunavyosema kwamba CCM wana hofu au wana ubabe, mimi nitasema wana vyote. Kwanza wana hofu kwa sababu wanakuwa na hofu wanavyotuona sisi wananchi. Wanakuwa na hofu pale wanapofanya mambo maovu, alafu sisi Watanzania tukahoji, wakaja na majibu ambayo hawatakiwi kuyatoa kama viongozi, wakaja na responses za kututukana kama tulivyomuona Samia Suluhu alivyotutukana siku ile akisema kwamba watu wa vijipublic vya Twitter sijui hatujalelewa, sijui hatujafanya nini. Hiyo ni hofu, sio kwamba ni ubabe. Ule ni hofu, anajaribu kujifariji wakati akijua kwamba amesha feli, ila sasa anajifariji kuonekana kama yupo. Na pia nitasema kwamba hawa watu wanatumia ubabe kwa sababu ubabe wa serikali ni upi? Ni ile hali ya serikali ya kiongozi wa serikali kuchukua madaraka yote yakawa chini yake. Ukienda madaraka ya kimahakama yako kwake, ukienda madaraka ya jeshi la polisi yako kwake, ukienda sijui, yani madaraka yote makubwa makubwa, ukienda bungeni yako kwake. Yeye ndo anaweza kuchagua na kuteua viongozi wote ambao wameshikilia nyanja ambazo ni sensitive. Kwa huo ni ubabe. Kwa hapa kwa CCM wana ubabe na pia wana wasiwasi, ila asilimia kubwa ni wasiwasi. Kwa sababu Damaria, wasiwasi wasingekuwa wasiwasi, hawa watu wana wasiwasi, wanajiamini kwamba what we are doing is perfect. Tunachokifanya sisi tunaongoza kwa haki, tunachokifanya sisi tunafata sheria, tunafata kanuni, tunafata katiba. Basi kitu wangekifanya, wangetupatia katiba mpya kwamba wao Watanzania sisi ni chama tumeshikilia, ndo tumeshikilia nchi, sisi ndo tumeshikilia serikali. Mnataka nini? Mnataka katiba mpya. Sisi hatuna cha kuficha, we have nothing to hide. Tuko openly, we are doing our work effectively. Katiba mpya hii hapa. Lakini wana wasiwasi, wanawoga katiba mpya, wanatuambia mpaka watusomeshe miaka 3 tupate na degree ndo tuweze kupewa hiyo katiba mpya. Sasa sijui watakuwaje na assurance kwamba kila Mtanzania ameelewa hii katiba. Sijui watapita wanatufanyia assessment, sijui watatupatia mtihani, sijaelewa. Na wakati tunakumbuka kwamba hii issue ilishatokea wakati wa Kikwete. Hii issue ilishatokea, issue ya katiba ikafanyiwa ikaenda miles mpaka vijijini, yakakusanywa maoni yote. Mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, alikuja mpaka kijijini kwetu huko, yakakusanywa maoni yote yakawekwa na mipesa ya Watanzania rukuki iliyotumika. Na anayeongea sasa hivi alikuwepo kwenye hii tume wakati ule, alikuwepo na anajua jinsi ilivyofanyika A to Z. Lakini sasa hivi baada ya kuona kwamba kuna uchaguzi unakuja, hii katiba mpya ikipatikana itawafunga, ni mnyororo utakaowafunga wasiweze kufanya uovu wao, wasiweze kufanya janja janja zao za kuiba uchaguzi. Anasema mpaka tusomeshwe Watanzania miaka 3. Asijue kwamba hiyo miaka 3 anaenda kutusomesha, watu walishasomeshwa, walishamaliza, na hicho anachoenda kutumia ni pesa za Watanzania. Pesa zetu Watanzania ndo wataenda kusomeshea tena upya. Na ikifika hiyo miaka 3 anataka awe amesha tayari ameshaingia kwenye uongozi, amalize ngwe yake akituambia kwamba Watanzania tunatakiwa kusoma miaka 3 katiba mpya, kitu ambacho hakikubaliki. Hawa wana wasiwasi, yani wanajiongesha, mtu anaweka elimu yake pembeni. Nimeona Tulia Ackson na elimu yake, mwanasheria, watu ambao tunawategemea wasomi, sisi walalahoi ndo tunaoangalia kama vioo vyetu. Anatujibu tu vijana like sisi ni wapumbavu fulani ambao hatuna akili. Vijana jitengenezeje ajira za kudumu? Tujitengenezeje ajira za kudumu? Tukitaka kujiajiri, umeme ndo huu mnatukatia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mmeukata. Watu watajiajirije kwenye nchi ambayo hamna maji? Maji yanatoka kwa wiki mara moja. Umeme vijana wanatumia kujiajiri kwa kufanya shughuli zao kwa kutumia internet. Internet mnazima. Mabando mmetupandishia bei yako juu. Mnataka tujiajirije? Wakati nyie mmekaa kwenye viti mnazunguka, mnakula ruzuku, mnakula pesa, mpaka zingine sasa hivi naona wanahitaji pia wameona yani pesa, wanajua Tanzania kuna pesa nyingi, mpaka mtu anatoka from nowhere anaenda bungeni anapeleka mswada wa kuomba kwamba partners wa vigogo na wenyewe walipwe. Yaani Damaria, mimi huwa najiuliza hawa CCM sijui wametudharau sana. Yaani unakaa unawaza unasema hivi, jamani, mimi ningepewa mamlaka na Mungu na hisi hawa watu ningeua wote ili kizazi kianze upya. Unawezaje kutoka hapa pamoja na dhiki za Watanzania tulionazo sisi watu wa huku chini Damaria, watu tumemaliza vyuo, tuko mtaani miaka ngapi hujapata kazi, maisha ni magumu, mlo mmoja, watoto shule, kazi, kila kitu ni shida. Ukitamani kujiajiri hivi umeme ni shida, ukitamani kufanya hivi ni shida, mtaji hata wa shilingi 100,000 unakukosa. Alafu mtu anatoka anakuambia vijana mjiajiri, eh? Wakati yeye amekaa serikalini analipwa kila posho, kila anavyoingia bungeni anasaini pale per day inaingia, lakini anaona kwamba hao wajinga, ngoja tujiajirije sasa. Mwingine anatoka hapa anatuambia maisha sio magumu. Huyu Simbachawene kwa kweli Mungu amlaani. Anatuambia maisha sio magumu, tutafute pesa. Hizo pesa tutazipata wapi? Kama wenyewe wanakaa ni wafanyakazi wa serikali ambao wamewekwa ili kuhudumia nchi, lakini wanaiba pesa, eh? Wanaiba mali za serikali. Wengine ndo kina IGP hapo wanaenda wanawazunguka wananchi Akashia, wanalipa 200,000 pa hour, eh? Wenyewe bado wanazo pesa ambazo mbunge anazolipwa, wanazo hela za kutosha, kwa sababu mbunge ni mtu ambaye ana pesa, lakini bado wanaiba, hawaridhiki. Lakini sisi wanakuja kutujoke, yani like they are joking sisi tunavyo complain kwamba maisha ni magumu, wenyewe wanaona kwamba watujoke kwamba maisha sio magumu, tutafute pesa. Tunazitafuta hizo pesa wapi? Tunazitafuta pesa kama hizo ajira tutazipata wapi? Kwa sababu kazi ya serikali ni kutengeneza ajira, yenyewe imefeli kutupatia vijana hizo ajira. Sisi hizo ajira tunazitafuta wapi? Tutafute ajira za kuuza ngozi za binadamu wenzetu au tuzipate wapi hizo ajira? Eh? Huyu Simbachawene mtoto wake, si nimeona kuna clip anatukana askari wa Senge, eh? Na mwingine anamuuliza yeye unatukana kiongozi Msenge, na yeye anasema yeye na wewe unataka uwe Msenge. Yaani power iko kwao. Lakini Sifa Bujuni kuimba tu kuonyesha hisia zake kwamba Watanzania tunaona nywani kwa sababu hatuna umeme, kwa sababu mmemuua kijana pale Ngorongoro, mmempiga mtoto mdogo wa Kimasai, mmemng'oa meno, things which are real, real true. Wanaenda wanamchukua mtoto wa watu, mtoto mdogo wa kike, wanamweka wanamnyima dhamana. Lakini huyu ambaye ni mtoto wa Kizito, mtoto wa Kigogo, anatukana askari wa Senge, lakini yuko pale na amekaa anaombwa, tunaomba ukae, tunaomba ukae. They begging him kwa sababu wanajua kwamba baba yake ni mtu mkubwa. Angekuwa ni mtu mwingine, eh?
Si alikuwa waziri wa mambo ya ndani wakati huo nadhani.
Angekuwa ni mtu mwingine, angekuwa mtoto wa mtu mwingine Damaria, kama mimi hapa Waislamu angekuwa ameshani sijui angenikata na msumeno kidole kimoja kimoja mpaka nifariki na isingejulikana nimefarikia wapi. Lakini unaona kwa sababu wenyewe wana power, wanaona kwamba hii nchi ni ya kwao, serikali hii ni ya kwao, these are gentlemen club.
Kabisa.
Wanaambiana mtoto wangu kakamatwa huko, hatafanywa chochote, ni mtoto wa mkubwa, eh? Pesa inatembea, kauli zinatoka, alafu anatoka hapa anawajoki wananchi, anatujoki wananchi kutuambia kwamba maisha sio magumu, tutafute pesa. Pesa tunazipata wapi? Tunapata wapi pesa kwa maisha haya yalivyokuwa magumu? Kama Mtanzania tu mlo mmoja anashindwa, eh? Tunashindwa kupeleka watoto wetu hospitali, mpaka sasa hivi tunapigia kelele Toto Bima ambayo imefungwa, eh? Lakini mnatoka hapo na kauli zenu, yani kejeli, eh? Ni kejeli tu. Wakati huu mwingine anamwambia mama, usijali, watu wa mtandao ni 16% tu, hawana madhara. Kama hatuna madhara 16%, kwa nini mnatufungia network? Kwa nini mnaingia kwenye hizi space zetu mnaanza kuzipiga, mnazibuli, mnaziangusha kama hatuna impact? Tuna impact. Ndo maana hata Samia Suluhu alivyosimama kule alijawa na hasira akasema kuna vijipublic huko vya Twitter. Inamaanisha she knows what we are doing, anajua tunachokifanya vizuri sana na tuna impact. Na sasa tutamuonyesha kwamba watu wa mitandao tupo na impact yake ataiona kwamba katiba mpya watatupatia, na inayo emphasize sana hii katiba mpya sana. Ukiangalia kwa sasa wanaotoa elimu inapopatikana ni kwenye hii mitandao, na wataona impact ya hii mitandao. Kama anajua ye ni mwanaume nape kwamba hii mitandao haina madhara, waache wasitubugudhi, waache waturudishie vifurushi bei ya kawaida, eh? Waache wasipige space zinavyoanzishwa, waache wasifunge internet, waone madhara ya hiyo internet. Huyu mama yao hapendwi, kwa mambo ya kumfariji Kumwambia kwamba aone kwamba anaweza labda kufanya kitu chochote uchaguzi ujao, tunamwambia kwamba hapendwi. Mimi najua anasikiliza Samia Suluhu, mimi najua kabisa anasikiliza. Kwa hiyo tumwambie tumeupe kwamba hawa vijana wako wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hatukupendi wananchi kwa sababu hatuwezi tukakupenda wakati mimi kutwa nzima sina umeme, sijaingiza hata shilingi 10. Hatuwezi tukakupenda kwa sababu maji ni shida, uongozi wako unashindwa kufuatilia mambo ambayo yamekusababisha wewe uwe kiongozi. Lazima utupe wananchi wako maji, lazima utupe wananchi wako umeme. Hamwezi mkaa hapa mnatuambia sijui nchi ina ratiba ya umeme, sio mgao wa umeme. Ratiba na mgao nini? Mnafanya hivyo kwa sababu mnajua majumbani kwenu nyie ma VIP kuna majenereta yanaunguruma muda wote, eh? Umeme ukikatika tu una switch direct. Majenereta yanafanya kazi. Mna masim tenki makubwa ambayo yanajaa maji, hata maji yasipopatikana miezi mingapi, maji yapo kwenu. Kwa hamuoni, hawaoni impact yoyote. Wasiwasi tu umewajaa Damaria. Hawa watu hawana lolote. Yaani pamoja na ubabe walionao, ndio maana umeona mpaka wanaamua wauze bandari zetu wapate pesa. Hizi ni wasiwasi, wanaona kwa hali ya halali hatuwezi tukapita. Kwa uhalali tumesha lose concentration kwa wananchi. Kwa what should we do? Tuuze hata hii bandari tupate pesa ambazo zitatusaidia kwenye uchaguzi. Wanatafuta kila chochote ambacho kinaweza kuwapatia pesa ili waweze kutumia hizo pesa kwenda kuwadanganya wananchi, lakini wasichokijua ni kwamba mimi nawahakikishia kabisa watajua kwamba pesa si kila kitu hapa duniani. Wanaenda kuwazalisha wale mama zetu pale wanajigaragaza, maisha yalivyo magumu hivi, sabuni kipande ni shilingi 800. Unaenda pale unampa mama shilingi 10,000, Ana wiki mbili hana sukari ndani. Unadhani anashindwa kujigaragaza pale chini ili aweze kumpatia hiyo shilingi 10,000 yako? Afu natudanganya kwamba wamama wanampokea Samia Suluhu, wanashukuru sijui nini ziko juu, sijui mbegu, sijui korosho ziko juu. Kwa bei kwa bei gani ambazo ziko juu? Sema ziki zinawafanya. Hakuna mama smart ambaye una Damaria, tuongee kweli. Una pesa yako, financially you are good, huna shida yoyote, eti kisa rais anakuja ukajigaregare chini. Ukajigaregare chini kwa kazi gani?
Haiwezekani.
Ile ni pesa Damaria. Mtu anaona hana, ameletewa kishingi 10,000 chake, amepewa na kitenge pale, amepewa na kofia, labda na pakti za chumvi. Hiyo 10,000 hana uwezo wa kuishika, mwezi mzima hajashika hiyo shilingi 10,000. Anaona bora ni galegale pale, nikimaliza nipewe shilingi 10,000 yangu, nichukue shilingi 800 nikanunue sabuni nitafua, 9,000 mia ngapi hiyo nitasave kwa ajili ya watoto wangu, nitanunua sukari, nitafanya nini? Kwa Nape askai kutudanganya hapa kwamba sijui yeo, sijui huku kuna nini nini. Ni uongo mtupu, umaskini. Na Samia anatakiwa ajue kwamba wanawake wenzie wale wanaojigaragara pale chini sio kwamba wanampenda sana, ni umaskini unawafanya, na anawadhalilisha mama za watu kugaragara pale chini. Yaani mimi nilikuwa na assume namkuta mama yangu anagaragara pale chini, sijui nitafanyaje ise. Yaani inaonyesha ni kiwango cha umaskini ambao umekithiri. Ndio maana wanajigaragara pale. Kwa hiyo hakuna mapenzi yoyote ambayo wako nayo kwamba wanampokea kwa sijui kwa kazi nzuri aliyoifanya. Miaka mingapi Lindi hawana maji? Mimi na ndugu yangu Lindi anaambia sisi tunakunywa maji ya mto. Naambia ise, miaka 63 ya uhuru sasa mnakunywa maji ya mto, mnakunywa, mnashia umomo na ng'ombe, mnafanya nini? Alafu mtu anakuja anawadanganya, oh, nitaleta maji, sijui nimefanya nini. Umeleta maji yako wapi? Na hiyo sio compliment kwamba tukushangilie kwamba umetuletea maji. Ni kazi yako, ndio maana tukakupigia, ndio maana ukachaguliwa, ndio maana ukawekwa pale. Hiyo ndo kazi yako wewe. Haiwezekani mimi Wise Mami nifue nguo za mwanangu za shule alafu aje anipongeze, mama, hongera sana kwa kunifulia nguo. That is my task. Kwa hiyo rais lazima ajue kwamba huo ni wajibu wake, hana haja ya kupigiwa vigeregere wala kusifiwa kwamba amefika sijui mpaka vijiji vya wapi na wapi huko. Hiyo ndo kazi yake. Wasiwasi ndo uliowajaa, ndo maana unaona Damaria huyu mtu anaamka anaanza kutafuta watu wake wa karibu. Hana ile confidence. Anaona labda kwenye hapa kwenye uchaguzi, labda si, watu hawataniangalia, nimweke mtu wangu wa karibu alinde interest zangu, nimweke mkwelima wangu kabisa hapa kabisa, ndo anipambanie, anampa, anamsifu kabisa na anamjaza kwa hewa kwamba una kifua. Asijue kwamba Watanzania sisi hatuogopi mtu mwenye kifua, kwa sababu hatuongozwi na nguvu wala hatuongozwi na nini. Sisi tunaongozwa na katiba. Katiba iliyomsababisha yeye Magufuli afariki, asipigiwe kura yeye, akajikuta tu amekuwa rais. Hiyo katiba ndo inayomuongoza hata Mchengerwa huko anakoenda kwenye uchaguzi wote wa serikali za mitaa, Kuna kanuni na taratibu zake ambazo tayari zimeshawekwa na katiba. Kwa hizo pesa anazoenda kukopa huko milioni 125, tumeshaona zimeshaanza kufanya kazi. Ndio hizo zinazowakamata kina Sifa zinawaweka ndani, ndio hizo ambazo zinawafungia kina Nay wa Mitego wasiimbe chochote, kwa sababu askari wameshapewa chao mapema, wameambiwa kabisa kwamba ninaomba, ninawapa hivi vitu, ninawapa hii pesa kwa ajili mlinde interest zangu. Lakini tunahakikishia kwamba hawa askari tunaishi nao, hawa askari ndo mashemeji zetu, ndo majomba zetu, ndo kaka zetu. Kwa consequences tutakazozipata na wenyewe watazipata, kwa sababu kama sasa hivi maisha yalivyo juu, kwani askari tunaishi nao tu hapa, tunawaona kota wanavyosafa maisha. Kwani umeme unavyokatika unakatika kwetu peke yetu, au tunavyokosa maji tunakosa peke yetu? Wanakosa wao ambao wanahongwa hizo pesa na wanaotumia madaraka yao vibaya bila kufuata viapo vyao, na tunasafa sisi ambao ni wananchi ambao hatuna vyama, na wanasafa vyama vya upinzani. Wote tunasafa pamoja. Kwa hata wenyewe binadamu ana moyo wa kuchoka. Ipo siku watapewa hizo pesa na wakati itafika sasa watachoka, wataona sasa tufanye haki kama binadamu. Kwa Samia Suluhu asijipe moyo kwa huu wasiwasi wao unaowasumbua. Naona hao wananchi tu, mimi na hapa wananchi wa Mbarali niwashtue tu kwamba mnatumika. Yaani wananchi wa Mbarali tuliowapigia kelele hapa Damaria, wakati ule wanafukuzwa kwenye maeneo yao, wanazalilishwa, tukapiga kelele hapa watu wa Mbarali, ardhi imekuwa shida. Leo hii naona Kinana eti anawaambia, oh, nimeongea na mama, nimemuomba muendelee kulima, kwa hiyo mtaendelea kulima. Alafu na wenyewe wanashangilia tu. Yaani jamani, sisi wa Tanzania sijui tumerogwa na nini. Mtu hiki chama, huyu huyu rais, tena hata sio rais mwingine, amewatoa kwenye ardhi yenu, mmepata shida, mmepigwa, mmedhalilika. Alafu kwa sababu anaona karibia anaingia kwenye campaign, anawapa rushwa ya ardhi yenu ile ile, anawaambia mrudi mkalime. Kwa lugha nyingine ni kwamba kwani madhara mliokuwa mnayaweka ya kuharibu hiyo ardhi wakati ule ilikuwa sio ambayo madhara mtakayo yafanya sasa hivi mkienda kulima. In a short way ni kwamba nyie anawatumia sasa hivi, anawapa hilo eneo, mtaenda mtalima, mtaona kwamba amewafanyia jambo la maana, mtampigia kura, afu baada ya hapo atawafukuza tena, mtaondoka kwenye hilo eneo. Kilio kitakuwa, na tunawasubiria wananchi wa Mbarali kwamba watarudi kwanza kulia hapa kwamba wao tumefukuzwa. Waangalie yanayotokea Ngorongoro, waangalie wanaofanyiwa watu wa Ngorongoro wa Masai, wenyewe hawapati tu funzo, hawapati funzo. Kwa hiyo watumike tu kwa wakati huu, watumike, wapewe ardhi. Yani kitu chako unanyang'anywa alafu unapewa ili utumike kwa wakati wa uchaguzi, alafu watakunyang'anya vile vile. Kwa hiyo mimi nasema kusema Daima, karibia mambo yote wenzangu yameongea, ila nasema kwamba kinachowasababisha hawa CCM waendelee kuwepo na kuleta nini ni hofu tu, ni hofu inayowasumbua kwa sababu wanajua wamelose legitimacy kwa wananchi, hawana chochote, hawapendeki, hapendeki kiongozi wao, hawapendeki wenyewe, hakipendeki chama chao. Tumechoka. Nasema kama yule kaka nilimsikiliza kwenye nani clip fulani alisema kwamba jamani, CCM miaka yote hiyo mmeongoza nyie, hata hamchoki jamani, wapumzike sasa hivi, wapishe chama kingine na chenye kishike, tuone kitatupeleka vipi. Lakini Watanzania ndo tutakaofanya hivyo. CCM hakuna siku watasimama waseme jamani, sasa tumechoka, tunaomba mchukue chama kingine. Ni lazima Watanzania tupambane. Tumeshaona Zanzibar ambao wameshaanza kucharazwa na mcharazo wa bandari. Walikuwa wanacheka Zanzibar. Sasa na sisi waungane tu na sisi kwamba hii ngoma tucheze wote pamoja. Nimeona na Mombasa, tucheze hii ngoma wote pamoja. Ni kwamba hatutaki kuwekeza rango la mapato yetu ambazo ni bandari zetu. Hatutakubali kwa lugha yoyote, kwa chochote tutakachoambiwa. Wananchi tumechoka, hatuitaki CCM, hatumtaki Samia Suluhu, hatutaki kina Nape, hatutaki chochote. Tunataka kureform hii nchi, tupate rais mwingine, tupate mawaziri wengine, ili tuone na wenyewe watatufanyia nini. Tumechoka maendeleo ya matundu ya choo, tumetoka maendeleo ya kuletewa, ya kujengewa madarasa, tumeyachoka. So we want other part ije na yenyewe ituonyeshe ina nini. Lakini wananchi ndo tutafanya hii revolution. Lazima tuamue sisi, tupambanie katiba mpya. Mambo ya kusomeshwa katiba miaka 3 sijui, sisi huo mpango hatuna. Tulishamaliza ishu ya katiba. Tunachotaka sasa hivi ni utendaji, tuambiwe katiba inatoka lini, ianze kufanya kazi.
Watu tuingie kwenye uchaguzi, tuwachague viongozi tunaowataka, sio hawa ambao walibebwa tu wakasombwa na maroli wakawekwa pale. Hawana uchungu na sisi, hawatupambanii, hawatusemei chochote. Kwa tuletewe viongozi ambao tutakuwa tumewachagua wenyewe, ili wasipofanya tulichowatuma, wakirudi huku majimboni tuwaulize, ndio tulichokutuma ukafanye? Tulikuambia ukapige makofi? Na najua watakuwa serious kwa sababu watakuwa najua tukirudi tutaulizwa na wale waliotuweka huko. Damaria, asante.
Asante sana Wise.